Ndugu zangu wa Irisia, kwanza poleni sana. Taarifa zilizopo wazi ni kwamba mmetishwa tokea ilivyofahamika kwamba kutakuwa na mikutano Irisia. Tuna taarifa kwamba kikao cha ndani, na kwa sababu kuna maaskari hapa na vyombo vya serikali, na huu ni mkutano wa makamu mwenyekiti taifa, mfahamu kwamba kwenye kikao cha ndani kilichofanyika kwenye kijiji cha Munyu wamevamiwa wanachama na viongozi wetu wakati wako kwenye kikao cha maandalizi kwa ajili ya mkutano huu. Tulianzia Mwaru na pale, bahati nzuri, makamu mwenyekiti, tunaambiwa tokea asubuhi mpaka sasa hivi tunaondoka, Kingu mwenyewe binafsi, Elibariki Kingu, mbunge wenu, mbunge wa jimbo hili, sio kama ni mbunge wenu, amepiga simu muda wote kuhakikisha anawatisha wananchi walotoa vyombo na kila mtu alokuwa yuko tayari au kufika kwenye eneo la mkutano. Sasa wananchi, nyie mnaweza mkaniambia, mmechagua mbunge wa kuzuia mikutano ya vyama vingine au mmechagua mbunge akasemee matatizo yenu, changamoto zenu na masuala yenu yanayowakabili kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano? Nafikiri mnajibu. Tunamzungumza Kingu kwa muda mrefu kwenye mikutano yetu kwa sababu Kingu ni kiongozi na mtu anaongoza kwenye ukiukaji wa taratibu, katili, mjeuri na ni mtu asiyokuwa na nidhamu. Mnamfahamu vizuri, si ndio jamani? Mimi kwa mfano, mnichague leo niwe mbunge, nitakuwa na muda wa kukataza viongozi wa vyama vingine kuja kufanya mikutano? Hivi mlimchagua Kingu ili atume hela kuzuia PA na kutisha wananchi? Mwamuchagua kwa sina? Si mmemchagua kwa wasemee matatizo yenu Dodoma? Sasa wajibu huu mnaosikia kwamba kuna mtu Minyuge sasa ni marehemu, Kingu amemuua kwa mikono yake, imeruka Tanzania nzima. Najua vijana mnafahamu na kikono mumanye. Kingu kupitia kwa kushirikiana na katibu wake Muna, vijana wa nini wale wanaitwa wa ulinzi wa CCM wameshiriki kumpiga na kumuua mwenyekiti wa Chadema wa kata ya Minyuge, sasa hivi ni marehemu. Tumemzika tarehe 23 mwezi uliopita, na tulizungumza wazi kama tunavyozungumza hivi. Polisi wanajua, vyombo vyote vya usalama vinajua. Lissu hana nani huyu Kingu, samahani, Kingu hana hadhi na hastahili kuwa mbunge wa jimbo hili. Kingu ni muhuni. Ndugu zangu watu wa Irisia, Kingu ni muhuni. Haifai kuwa na mbunge badala aje asome mapato na matumizi ya mfuko wa jimbo, lakini yeye anahangaika kwamba Chadema wafanye mikutano na masuala mengine hayaendelei. Tuna mbunge hapo, lakini mbunge tulionaye yeye muda mwingi anautumia kujisifu na kusema kwamba Singida Magharibi kuna kila kitu. Mmesikia hotuba zake ama hamjasikia jamani? Alikuwepo juzi katibu mkuu wa chama chake, si ndivyo? Yeye amesema Singida Magharibi kuna mazahanati, kuna mashule, kuna mabarabara, kuna madawa mahospitalini, na kushukuru na kushukuru na kushukuru. Ndugu zangu,
Line in.
Singida ni kati ya mikoa yenye changamoto nyingi kuliko kawaida. Uongo? Hatuna maji. Ndugu zangu, kuna mondelewa ndio kirungwanda kirungwanda enda hospitali yoyote. Simpo riguriena. Watoto wa chini ya umri wa miaka 5 mkienda hospitalini hamwalipii, si mnalipa? Lakini sera zinasema ni bure. Hayo ndo matatizo ambayo mbunge anatakiwa ayapatie majawabu.
Kazi ya mbunge sio kujisifu, kujipendekeza, anajiita Captain Kingu. Mwaso captain wa jeshi yake nambwelia nyamba. Mundu kugira na captain ni captain wa jeshi gani? Tuna mbunge mwenye maneno, majivuno, majigambo, vitisho, lakini amesahau wajibu wake. Sasa wananchi, tuna jukumu moja tu ambalo liko mbele yetu. Nimetambulishwa kama mtiania, bado sijasema mimi ni mdau wenu tu, ndugu yenu, muombanyu na warirure. Utakapofika muda wa kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali.